J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Another time kwenye Sports Info, naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupa habari zao vizuri kwa wale wadada ambao wanapenda kutokelezea, wanapenda kupendeza. Jukumu langu ni kukuibia yale matukio yote ya kwenye social networks ya kwenye soka barani Afrika, then nakuletea kupitia YouTube channel yetu na kusanua kile ambacho hujasanuka nacho mpaka hivi sasa. Ikiwa hamasa zinaendelea kwa upande wa Simba Sports Club, tukiona ofisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ally akiwa anafanya hamasa katika matawi mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam kuhakikisha hiyo Novemba 25 wanaenda kuwaua ASEC Mimosas miamba kutoka pale Ivory Coast. Basi fahamu kwamba mabingwa hao wa Ivory Coast nao wana jambo lao, wanahitaji kufika hapa kuchukua pointi muhimu sana kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwenye ardhi ya nyumbani, ardhi ya Simba Sports Club Tanzania. Baada ya jana kutambulisha uzi wao wa kimataifa ASEC Mimosas, tunafahamu leo pia Simba ametambulisha. Sasa jana kuna picha ambazo naziona hapo ambazo nakuonyesha, hizo ni jezi au uzi mpya wa ASEC Mimosas ambao unatengenezwa na kampuni ya vifaa vya michezo Kappa, ambao wao ndio ambao wameingia ubia kutengeneza jezi za ASEC Mimosas. Uzi ambao wa njano na uzi mweupe hapo unaonekana. Jana walifanya zoezi hilo la kutambulisha uzi mpya wa kwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, ambapo hatua hii ya makundi watauvaa. Kwa hiyo jezi mpya zitavaliwa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club wakivaa uzi wao mpya hiyo Novemba 25, lakini pia ASEC Mimosas wakivaa pia uzi wao mpya hiyo Novemba 25. Historia hiyo pia inaandikwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa basi fahamu kwamba Simba wakiwa wanafanya hamasa na kujiandaa na mchezo huo, kambi ikiwa imenoga, japokuwa mpaka sasa hajatangazwa kocha mkuu wa Simba Sports Club baada ya kuondoka Brazil Robertinho. ASEC Mimosas nao wanajiandaa chini ya kocha wao anaitwa Julien Chevalier ambaye huyu ni Mfaransa. Tayari wako njiani wakiwa wanakuja kwenye ardhi ya Tanzania. Tayari na maana wameshakuwa pipa. Leo mapema sana, masaa kadhaa ambayo yamepita kama masaa matatu hivi au manne, wameposti bwana kupitia page yao ya Instagram wakisema kwamba wanakuja Tanzania kuvaana na Simba. Wameandika kwa lugha fulani hivi kama unaona hapo kwenye akaunti yao ya Instagram ya Kifaransa, lakini nitakutafsiria kidogo kuja kwenye Kiswahili na squad yote tukiwa tunaiona ya ASEC Mimosas ambayo inasafiri kuja hapa Tanzania, wakisema kwamba ASEC Mimosas kwa sasa wanaondoka uwanja wa ndege wa FHB kuelekea Dar es Salaam Tanzania. Ukumbusho au wanakukumbusha kuwa Julien Chevalier na wachezaji wake wanaenda kuvana na Simba Jumamosi hii Novemba 25 kuanzia saa 1 usiku katika ligi ya mabingwa barani Afrika CAF. Ujumbe ambao wameutuma ASEC Mimosas wakiwa na taarifu mashabiki zao wa pale Ivory Coast, lakini pia ukiona squad vile ambavyo inasafiri tayari msafara umeanza na hivi sasa tunavyozungumza au nakwambia wako njiani, muda wowote watatua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Tanzania Dar es Salaam pale Mwalimu Julius Nyerere International Airport. Kwa hiyo kwa wale mashabiki au wana ndugu zao wa Ivory Coast pia wanashabikia klabu hii ya ASEC Mimosas, basi ni vyema akawapokee ndugu yao bwana, au akawapokee ndugu zao ambao wanatimba kwenye ardhi ya Tanzania hivi sasa wakija kuvana na Simba. Na rekodi mbalimbali tayari Simba kwenye kundi lake analipiza kisasi. Tunafahamu washaye kucheza na ASEC Mimosas kipindi wako kina Stephane Aziz Ki, kipindi hiko wako wakina Kouassi Yao ambao sasa hivi wanahudumu kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.
Walishacheza bwana nje ndani kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tunakumbuka ba Benjamin Mkapa, kama sikosei, ASEC alilala hivi, lakini goli la ugenini ndilo ambalo liliwapeleka ASEC mbele. Tunakumbuka Stephane Aziz Ki nje ndani aliweza kuwaadhibu Simba Sports Club. Na ASEC siku zote wamekuwa wakiamini kupitia nguvu ya vijana bwana. Tumeona kila mwaka ikiwa ASEC inabomolewa na vilabu vikubwa barani Afrika kwa sababu ya ubora wa wachezaji wao, wakiwa wanafanya biashara hiyo kubwa sana. ASEC wanatengeneza vipaji kupitia akademi yao ambayo inaitwa Mimosifcom, lakini baada ya hapo wakiwapandisha kwenye timu kubwa, wakifanya vizuri wanachukuliwa. Tumeona kwa baadhi ya vilabu vya magharibi kama USM Alger akichukua wachezaji, vilabu vya Afrika Mashariki kama Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club ambao hivi sasa wamekuwa tishio sana katika vikosi hivyo. Lakini kwa sasa ambao wamesalia na wamesafiri nao siku ya leo ni baadhi ya wachezaji kama Wonlo, Ande, Oura, Diarasuba, Kuame, Yelo, Aka, Yao, Poku, Kulibari, Kabore, Sankara, Zouzoua. Achana na huyu Zouzoua Dar es Salaam Young Africans, huyu ni Zouzoua Carlos, Mofose, Bada, Toure pamoja na Akone. Hao tu ni baadhi ya mastamba wanaiunda ASEC Mimosas, au unaweza kuiita Association Sportive des Employés de Commerce Mimosas au Mimosas Commerce Employee Sporting Association, klabu ya soka ya Ivory Coast yenye makao yake makuu mjini Abidjan, ambayo ilianzishwa mwaka 1948 na ndiyo timu yenye mafanikio zaidi katika soka la Ivory Coast, ikiwa imeshinda mataji ya ligi kuu ya Ivory Coast mara 29, ligi ya mabingwa CAF mnamo mwaka 1998, ambayo wachezaji wengi sana ambao wakubwa walishapita hapo kama Yaya Toure, Kolo Toure, Didier Zokora, Bakari Kone, Gervinho, Solomon Kalou na wengine kibao. Unatarajia itakuwa ni game ya aina gani ikiwa vilabu vyote viwili viko katika utayari mkubwa sana kuhakikisha wanapata matokeo katika mchezo huo wa Novemba 25, 2023? Maoni yako ni ya msingi sana, niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata stori zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Mimi naitwa Babu Ali, tembelea page yangu ya Instagram kwa jina la Babu Ali the Best. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon ambao wanamiliki saluni bomba kabisa za kijanja za kiume na za kike. Habari njema ni kwa wadada, ambapo saluni za kike sasa hivi zinatoa ofa bab kubwa, saluni ambazo zenye viwango vya hali ya juu, International Unisex Saloon zenye wahudumu ambao wanazingatia ubora lakini pia taaluma ya masuala ya urembo. Fika leo katika saluni yetu ya Mikwambe kwa wadada ambao wanapenda kupendeza pale, usiogope vioo, bei rahisi kabisa. Huduma zetu tuna bodre nywele kwa shilingi 3000, simple makeup shilingi 5000, tunaosha nywele pamoja na kuseti kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania au buku mbili tu za Kitanzania. Tembelea kwenye ukurasa wetu wa Instagram ukajionee ubora wa vifaa, mazingira ya saluni zetu, wahudumu wetu, lakini pia wateja wetu wakiwa wanapendeza kwa jina la @officialjrmtita_unisex. J&R Mtita Unisex Saloon, fahari yetu ni kumuona mteja wetu akipendeza, na karibu pia upendeze.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrei kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.